Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia namba 8 kiroho na kibiblia ina maana gani? Namba 8 kiroho na kibiblia ina maana gani? Kuna namba za malaika utaweza kuwa unaziona ndotoni, Mungu anakuletea namba. Sasa zile namba zina maana, picha ina maana, ishara ina maana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 3 mstari wa 7 anakuambia hakuna kitu Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 maandiko anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Sasa Mungu anaweza kuonesha ndoto au maono, usipojua siri nyuma ya kile kitu hautopata ule ujumbe ambao Mungu amekusudia kuupata. Au ukiyafasiri vibaya yale maono na ndoto utapoteza ujumbe. Ndio maana tunaona Yusufu alimtafsiria vizuri wale watu ambao walikuwa ni wafanyakazi kwa mfalme, yule mwoka mikate, lakini pia na yule anayemiminia divai. Na tunamuona pia Farao anamtafsiria vizuri kile alichotabiri, kwa sababu kilikuwa kinatoka kwa Mungu moja kwa moja, kilikuja kutokea vile vile. Lakini pia tunamuona Daniel alikuwa amebarikiwa. Daniel sura ya kwanza, ya pili na ile ya tatu, tunaona alikuwa amebarikiwa na kujua elimu yote, ufahamu wote, hekima na ufunuo juu ya masuala ya ndoto na maono na mafumbo yote ya siri. Ndio maana waliomba na Mungu akamfunulia siri juu ya Nebukadreza, ndoto yake aliyoiota ile ya sanamu. Lakini pia tunaona aliweza kumfafanulia Belshaza yule mtoto wake aliyeweza kutumia vyombo vya hekalu kunywea, baadaye akaona mkono unaandika ukutani, unaandika Mene Tekeli Pelesi, kwamba tumepima ufalme wako, tumeona umepunguka na umegawanywa kwa Wamedi na Wajemi. Baada ya hapo yule Belshaza tunaona anakufa. Kwa hiyo haya ni mambo mengi ya siri ambayo tulazima kama Wakristo ambao tunamtafuta Mungu, kama watu watumishi ambao tunamtafuta Mungu, kama watu ambao tunataka tutembee na nguvu kubwa ya kimungu na ya kiroho, lazima tuwe tayari kusoma alama, nyakati na majira ya ujilio wa Mungu kwenye maisha yetu, anapotufunulia mambo mengi ya siri ili tuweze kuyajua. Kwa hiyo namba 8 unapoiona, tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa pale Nuhu alipookoka, waliokoka watu 8. Wale watu 8 ndo tunaona wanakuja kuanza maisha mapya, akiwepo Yafeti, akiwepo Ham na Shemu na wake zake, lakini pia tunamwona Nuhu na mke wake, na tunaona wanyama pia wakiwa wamewekwa kwenye safina. Kwa hiyo ukiona namba 8 ina maana gani? Kwanza ni mwanzo mpya. Tunaona wanaanza upya wakina Nuhu, lakini ni namba ya kanisa, kwamba Mungu ameachilia neema ya kumjengea madhabahu au ya kujenga kanisa. Lakini pia ni namba ya ufufuo, kufufuka kutoka kwenye wafu. Lakini pia ni namba ya agano. Tunaona siku ya 8 Ibrahimu anaambiwa watoto wote watahiriwe. Yesu mwenyewe alitahiriwa siku ya 8. Yohana alitahiriwa siku ya 8. Tunaona Ibrahimu na watoto wake wote, siku ya 8 ilikuwa ni siku ya kumweka mtu tohara, ambayo ilikuwa ni agano aliloliweka Mungu na mwanadamu. Lakini pia ni namba ya uokovu mkuu, kwamba Mungu sasa anamwokoa mwanadamu kutoka kwenye giza. Tunaona Nuhu anaokolewa kwa sababu ni mwenye haki, lakini pia ni namba ya kuanguka kwa watenda mabaya wote. Lakini pia ni namba ya mwanzo mpya. Tunaona ni mwisho wa Sabato. Sabato huwa ni siku 7, kwa hiyo siku ile ya 8 ina maana unakuwa ni mwanzo mpya. Lakini pia ni utaratibu mpya baada ya kifo cha Yesu Kristo. Lakini pia ni uhusiano mpya pamoja na Mungu. Tunaona agano kati ya Mungu na Ibrahimu. So ufufuo katika wafu tunaangalia ni wokovu, agano jipya tunaangalia ni wokovu, lakini pia wokovu wa Nuhu na familia yake. Tunaona Noa, Nuhu, mke wake, lakini pia na watoto wake watatu na wake zake kwenye lile gharika kuu. Kwa hiyo pia ni Idadi ya maagano 8 Mungu alifanya na Ibrahimu pia ni idadi ya heri 8 za mahubiri ya mlimani, pia ni idadi ya maneno 8 ya Mungu kuleta uumbaji kwa mwanadamu. Kwa hiyo namba 8 si namba ya kawaida, ni kuzaliwa upya. Mungu anataka uzaliwe upya. Ulikuwa kwenye dhambi, toka kwenye dhambi. Ulikuwa kwenye shida, toka kwenye shida. Ulikuwa umekata tamaa, toka kwenye kukata tamaa. Ulikuwa ni mtu ambaye hufai, anza kufaa, anza kujiona kiumbe kipya katika Kristo na uweze kutembea na Mungu upya, utengeneze upya, urudi upya. Ina maana uwe ni mwanzo wa kanisa mpya au ushirika wako na Mungu. Mungu ndicho anachokuwa anataka ukifanye ili uweze kuona matokeo makubwa ya agano lako na Mungu likileta matunda ya wokovu mkuu na mwanzo mpya kwenye maisha yako na kujenga kanisa lake. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.